Tunapaswa kujifunza kuishi na watu vizuri. Moja kati ya kitu ambacho hakipo kwenye jamii yetu ni kuishi na mtu mwenzio vizuri. Hasa zaidi kuna watu ambao katika kutenganisha sasa, nasema hatuko sawa kwa baadhi ya mambo mengi tofauti tofauti, lakini wote tuna mwili, tuna roho, tuna vitu ambavyo vinavyofanana, lakini ufanyakazi wake wa vile vitu ama uchanganuzi wake, tabia, matendo, mienendo, tunakuwa hatuko sawa. Kuna watu ambao wana hekima na busara zaidi ya wengine, kuna watu ambao wana roho nzuri zaidi ya wengine, lakini haya yote tunapaswa kuyaweka katika sahani moja. Tunapoweka haya mambo katika sahani moja, manake kuna kitu ambacho tutakitazama wote ili tuweze kuishi katika mfumo ambao utahitaji usawa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo.